Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala sana sana zimekea kiongozi wa umma Mustafa Muhammad. Naam, kama gisi ilivyokuwa ada ya Ustadh Moussa TV, alhamdulillah, ala kulipeni kila la kheri ya sawa na mipango gisi ilivyoendeka katika safari nini kila kitu ya hivi ndo narejea, nipo airport Cape Town South Africa, narejea katika kampuni ya Ustadh Moussa TV. Ni kwamba sawa na hali yote iliyotokea ya mipango yote alhamdulillah, sawa na changamoto nyingi tu nimezipata njiani katika kwenda kurudi ya. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kuona tumerudi kwa usalama. Baadhi ya watu watajiuliza wakisema kwamba mbona anarudi, si kwamba narudi nimeenda South Africa kufanya maisha wala kufanya nini. Hapana, nilikuwa naenda kwa minajili ya kazi ya TV ya nilienda kwa kazi ya TV, na hapa nipo airport ya South Africa Cape Town inshallah, kama gisi mnavyoviona ndege hizo ziko uwanjani, tunasubiria saa 8:30 inshallah tuwe tumechomoka, twende tuondoke tuingie mji wa Bujumbura inshallah. Kwa hiyo mengi zaidi tutaongea tukiwa ofisini inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kigali, tunateremka Kigali, Rwanda, Kigali ya. Naam, bismillahi rahmani rahim. Ya mtazamaji, kama gisi tulivyokuambieni, leo hii nipo katika nchi ya Rwanda ya Kigali. Nilichukua hoteli ambayo iko Kigali, inaitwa jamani, niko na kagome kichwani, acha niangalie kwenye ufunguo hapa, niangalie kwenye ufunguo. Okay, alright. Inaitwa Lemigo Hotel. Ya, inaitwa Lemigo Hotel. Hapa ndipo mahala ambapo tulikolala baada ya safari yetu ya kutoka Cape Town, South Africa, na si mengine kama kisi tulivyokuambieni hapo awali, ni mpango mzima mimi kusema nifike South Africa ni mpango mzima wa wadhamini na kampuni nzima ya Ustadh Moussa TV iliamua niweze kutoka. Ya kwa majina kamili naitwa Jafari Mpemba kutoka Ustadh Moussa TV. Na changamoto nilizozipata njiani, kwanza niseme nilivyoondoka kutoka Bujumbura nilipata changamoto nyingi sana. Ya, nilienda salama alhamdulillah, nilifika. Okay, nilifika salama. Changamoto nilizozipata njiani ni mtihani, ni mtihani.
Ndio maana nilitoa video clip nikawazungumzia kuhusikana misikiti na Waislamu. Waislamu ni wachache sana katika njia hiyo. Nikasema kuna baadhi ya watu wanagombea misikiti Bujumbura, lakini tunasahau kwamba kuna sehemu nyingine Uislamu ni mfinyu sana. Unaona, mfano kuna sehemu nimepita mimi, changamoto baada ya nini na kila kitu, si kwamba nimekuwa nimevaa kanzu, kofia, nimevaa kofia, kofia tu. Dereva kanambia vua kofia hapa, hawajui cha Muislamu wala cha nini, ni Chirundo mpakani, mpakani, yani tunaingia Zimbabwe, yani Zimbabwe yote huku mipakani kote huku kwa Uislamu ni mfinyo sana sana. Kwa hiyo tulienda, tulivumilia na kila hali, alhamdulillah. Ya na kingine, kitu kingine, changamoto nyingine niliyoipata sana na ikanikosti kweli, nilivyofika Zambia. Zambia, yes, Zambia, wallahi naeneza kila kitu, kila kitu. Nilifungwa shekhe, fungwa kisa tulifungwa Zambia. Tulifungwa Zambia baada ya kutoka kufanya mahojiano. Kwa tumefanya mahojiano kila kitu kabisa, nimeeneza ya vitambulisho vipo kabisa. Tunahojiana baadhi ya Warundi wenyewe, video taiona hata YouTube, baadhi ya Warundi wenyewe wako kule Zambia nini zio kazi. Kuna baadhi ya Warundi walitoka humo Burundi walifika Zambia, yaani ukimuona utafikiri kwamba si Mrundi tena. Mtu namuuliza agaciro mpaka anashindwa kujua agaciro. Kirundi anakiongea, lakini alikisahau kabisa lugha yake ya sahau. Unapomuuliza, nilimuuliza agaciro ni hiki, basi tulikubaliana tu na hayo matokeo. Baada ya hapo polisi katuzoa, nikalala mkasho, lala mkasho pale nani Kapirimpushi, ya Kapirimpushi pale nimelala mkasho. Baada ya kutoa hela alhamdulillah, wafadhili wa Ustadh Moussa TV wapo, walitoa hela nikaachiwa huru hivyo, endelea na safari. Na changamoto nyingine ni nyingi tu, ni nyingi, ni nyingi. Baada ya mizozo ya migogoro Waislamu wa South Africa, tulivyofika kule tukatembelea mji wa Western Cape. Video ipo, mji wa Western Cape kule nani ndo wapi huko Montagu. Wallahi mtihani, mtihani. Unavaa kanzu watu wanakuangalia wanakucheka. Waisi, watu wanakuangalia kwa sababu umevaa kanzu. Watu wanakuishiwa, hawakuelewi. Yaani wanakuona kwamba umejifananisha na mwanamke. Mengi zaidi tutaongea tukifika nyumbani inshallah, tuangalie namna gani tutarekebisha TV ya lakini tupo, nimeingia alhamdulillah. Ya assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sorry.
Jacket fails to inflate, blow into the manual inflation device.
The vest is also equipped with a bulb that comes on automatically when in contact with water. There is a safety briefing card in the seat pocket in front of you. Please study it carefully so that you are familiar with all the safety features we have on board this aircraft. Thank you for your attention, and we wish you a pleasant
You can say here, I can say here to about.